Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Sasa hata vyombo vitakuja hata muda wa kawaida. Muda ule ndio wa saa 8. Lakini hapo na stop. Ibakie saa 10 10 kiisha napata na ule muda.
Ah, okay.
Mshindi wa pili na wa pili sio? Kutakuwa na mechi tatu.
Dakika ngapi ya mchezo? Dakika ngapi ya mchezo?
Tano ishaenda.
Dakika 5 zimeshaenda?
Kwa sita tena.
10. Dakika ngapi ya mchezo? Dakika ngapi ya mchezo?
Tano ishaenda.
10, 9, 8, 7.
Tembea na mkono.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Rama, mwambie jangari wale washabiki achane nao bwana.
Shatilia pointi yao.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Ngapi ngapi? Ngapi ngapi pointi?
Baada dakika 2, dakika 2.
Tangazie.
10, 9, 8, 7, 6.
Mcheki. Mcheki ule mzungu akwambia cheni shusha chini.
Kuna nani ya 12?
21. Sekendi 21.
Ngapi ngapi? Ngapi ngapi pale?
Bado dakika 2, dakika 2.
Watangazie.
10, 9, 8, 7, 6.
Mcheki. Mcheki ule mzungu akwambia cheni shusha chini. Shatilia pointi yao.
10, 9, 8, 7.
Mtazamaji wa JKU Habari, ikiwa leo ni siku nyingine tena tukiwa katika viwanja vya michezo hapa Brigedi, ambapo tumeweza kuona timu mbalimbali katika mashindano ya ligi kuu kabadi visiwani Zanzibar yakiendelea, na leo hii pia tumepata fursa ya kuangalia timu ya JKU Kabadi pamoja na timu ya DEAF ambayo wamechuana hapa, na tumeweza kuona ni namna gani timu hizi zilivyojiandaa katika kupambana ama katika mashindano haya ya ligi kuu visiwani Zanzibar. Hapa tunaye team captain ambaye ataenda kutueleza kwa kina ni namna gani timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi imepata ushindi katika mchezo huu wa leo, na si hivyo tu, ni kwa namna gani wanajipanga katika mashindani yanayokuja hapa hapa katika viwanja vya Brigedi visiwani Zanzibar. Ataenda kujitambulisha. Naam.
Kwa majina anaitwa Abdalla Kasim Abdalla, ni kapteni wa timu ya JKU. Kusema la ukweli, mashindano kwanza ni mazuri. Mashindano tunaendelea nayo vizuri alhamdulillah. Mechi yetu tumecheza mechi tatu mpaka sasa, lakini tumepoteza mechi mbili, ila ya leo tumeweza kufanya vizuri na tumebakiza mechi mbili na tuna imani tutafanya vizuri inshallah.
Mwanzo mlionekana kushindwa kwa kiasi fulani, lakini leo hii mmeonyesha mabadiliko. Nini hasa kilichowafanya kuleta mabadiliko, lakini kitu gani kilichowafanya kupoteza katika mchezo wa awali?
Kitu ambacho kimefanya tupoteze kwenye mechi za mwanzo, timu ambazo tumekutana nazo ni ngumu, kwa sababu wenzetu wana karibu miaka 4 wapo katika maandalizi haya. Kwa hiyo kwa upande wetu wa JKU timu yetu bado ni changa, na katika uchanga wetu manake tuna karibu ndo kwanza miezi 5 hadi 6 kwa kufanya mazoezi. Kwamba licha kuwa tulikuwa tunapoteza, lakini pia tulikuwa tunasoma na tunajifunza. Kwa hiyo leo tunashukuru Mungu, yale ambayo tuliyakosea tu leo tumeyarekebisha, na ndo siri ya kushinda mchezo huu.
Kuna mechi mbili ambazo ni VTA pamoja na Lumumba ambao mnatarajia kukutana nayo. Labda mmejiandaa vipi katika kuendeleza hichi mlichojivunia leo?
Sisi tumejipanga vizuri na leo tumepata nguvu, maanake tuna imani hichi tulichokifanya leo tutazidisha mara mbili yake ili kupambana na timu mbili ambazo zimebakia kwa kuweza kupata ushindi.
Wapo vijana ambao hawaamini kwenye michezo. Kama kijana unawaambia nini kwa wale vijana ambao bado imani yao hawajajikita zaidi na michezo wakati umri unawaruhusu?
Mimi nawaambia waje, Waondoke mitaani kwa sababu michezo ni fursa, michezo ni ajira, michezo ni upendo pia. Kwa hiyo na ukiangalia mchezo wetu wa kabadi sasa hivi umekuwa mkubwa zaidi, kwa maana wajitokeze, kwa sababu bado ni mchanga kwetu, kwa maana watakapokuja wao inawezekana ndo kwenye kutoboa kwao, kwa sababu mchezo wetu ni mpya, lakini unakuwa kwa kasi zaidi. Kwa hiyo waje.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kumsikia team captain akieleza kwa uwazi kabisa ufafanuzi ambao umetutosheleza katika masuala mazima ya michezo, hasa katika ligi hii ya kabadi.
Asante.
Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.